And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Amesemaje huyu? Haya, turudie tena. Hongera, imara, wa. Hongera sawa, haina shida. Tunajua ni mtu anapongezwa. Hiyo tunaelewa. Imara tunajua ni kitu. Ila ili swala la wa, hii ni nini? Mshajua ni kitu gani? Toka chekechea tunaimba nayo na hatujui ni nini. Mimi mwenyewe hamna kitu, sijui ni nini. Wakati mnatafakari vazi nililovaa, hii inaitwa Australian Hair Cutting Jeans Short Skin Saloon. Designer ni baba mwenye nyumba. Hongera, imara, wa. Wataalamu wa mambo wanasema ili ufanikiwe unahitaji malengo na kipaumbele. Tuongee vitu vya muhimu kidogo. Unahitaji malengo na kipaumbele. Sasa niko hapa kushuhudia ya kwamba ukinywa bia, lengo na kipaumbele sio ladha. Haijalishi unakunywa sumu, unakunywa kitu gani. Kipaumbele ni steam. Unalewa. Mtu anakuambia, oh, mimi ni mnywaji tu, mimi sio mlevi. Mimi kabisa ninywe nijunikishe pombe, nijichoreshe na sijalewa. Imekuwa fashion show hiyo. Na ndio maana hujawahi kuona mtu anasema ngoja niende baa nikasali jumuiya. Lengo ni kulewa. Kama kuna mlevi yoyote hapa aseme amen. Acheni pombe nyie. Na ukiingia baa automatically unaweza ukaona kwamba huyu analewa pombe za dili. Ameiba. Na ukiangalia huyu utajua huyu anakunywa pombe akiwa na stress za mshahara wa mwalimu, akiwa na stress za Mei Mosi. Sasa pombe za mshahara wa mwalimu wa shule ya msingi kidogo zinakuwa very strategic, kwa sababu anakuwa ana 15,000 mfukoni, kichwani ana stress za kikokotoo, kuto kuongezewa mshahara, kikoba na mambo mengine. Kwa stress inakuwa kama za 15,000 na zenyewe, kwa hiyo inakuwa 30,000 bila bila. Akiingia baa kwanza wanakuwa wana wasumbufu wasumbufu. Ehe, nimeona mna Hennessy hapa. Hennessy bei gani? Anambia, Hennessy 200,000. Mbona mko juu sana hapa? Mbona mko juu sana hapa? Hii Kempinski 160,000. Ehe, Jack Daniel? Zipo Jack Daniel? Anambia zipo, kuna 35,000, kuna 65,000, kuna 80,000, kuna 90,000. Ah, bwana, kwa hiyo wametuwekea 35,000, 60,000, kwa sisi tuangalie sasa hapo. Tunaona nini? Ah. I say, mnauza. Hennessy nani? Heineken? Heineken ipo hapo. Ambia Heineken ipo. Bei gani Heineken? Heineken shilingi 4,000. Ah. Windhoek? Windhoek kuna yenyewe 4,000. Ah. Kwa hiyo nikinywa Windhoek, nikinywa Heineken kitu ni hicho hicho. Sijavaa kitu ni hicho hicho. Matusi nitakayotokana kwenye Heineken ni hayo hayo. Nitakayotokana kwenye Windhoek. Hakuna kitu nimefanya. Ah, sasa ulisema Hennessy ni shilingi ngapi? Ah, 250,000. Okay, naomba konyagi ndogo na glass. Very strategic. Ambia sasa konyagi ndogo na glass jamani, hautumia hata Coca-Cola. Nimekuambia leta konyagi ndogo na glass, konyagi kavu hiyo Coca utalipa wewe. Anakunywa ile konyagi, anakuja kugundua kwamba stress za mshahara bado hazimruhusu yeye kulewa. Alcohol iliyoko kwenye stress ni kubwa kuliko ile iliyoko kwenye konyagi. Anamuita waiter. Waiter, tafadhali nakuomba hapa. Sasa uliniambia hivi mtakuwa na safari hapa? Safari gani? Ambia safari shilingi 2500. Nauliza safari kilikuu zile ndogo. Ah, zile 1700. Ah, nyewe mko juu sana jamani. Safari si 1500 jamani, bei elekezi ya serikali. Kwa nini mtaka kujenga na hizi 200 zetu? Sasa ukileta safari nne inakuwa ni shilingi ngapi? Ah, hii safari nne itakuwa ni shilingi 6800. Okay, kwa hiyo ukijumlisha na hii konyagi inakuwa shilingi ngapi?
Anambia hiyo hapo inakuwa 18,000, 10,000. Oh yeah, tuko sawa. Leta safari. Anakunywa kwenye safari, bado anagundua kwamba stress za mshahara hajamruhusu yeye kulewa. Akiangalia pembeni watu wanaletwa mabaketi yale, si unaona watu wa mabaketi yale, bia zinawekwa kwenye ndoo, akamwita waiter, anamwambia, watu ni nini wanafanya hii? Mbona watu wanawekewa bia kwenye ndoo? Anambia hiyo inaitwa bucket. Akamwambia sawa. Sasa na mimi naomba balimu ya moto moja uweke kwenye bucket. Baada ya hapo anagundua halewi, ni hela anapoteza, ni bora haende nyumbani akalale. Mtu anayekunywa pombe za dili, kwanza yeye anakuaga ni simple tu, kauli mbiu yao ni moja. Jamani, naomba watu wanywe. Nataka watu wanywe wafe. Na ukiangalia mtu anayekunywa pombe za dili huwa analewa bia ya kwanza tu, sababu akifikiria ile hela aliyoiba akishikwa, kwa lazima ulewe. Lazima ulewe. Na utagundua mtu aliyekunywa pombe, of course kuna vitu unaweza ukaropoka ukiwa umelewa, hiyo inaeleweka. Lakini mama yangu nakuapia ya Mungu kwa jina la Mzee Shayo, hata ulewe vipi kuna vitu huwezi kuviropoka. Ah, we are having fun. Yes. Oh. Sasa tumekuja hapa Tipsy, tumekunywa, tumefurahi, sawa. Lakini tunataka tujue huyu Tipsy ni nani? Huyu Tipsy ni nani? Huyu Tipsy ni nani? Meneja, tunaomba mtutie Tipsy hapa, tunataka tumuone. Anaitwa Tipsy, wakati huo huo hakuna chochote ambacho atamwambia Tipsy. Tipsy anakuja, basi kajua ni mkubwa, kumbe tu nani bwana. Watu wenye hela bwana. Tipsy. Sasa mimi nimekuita hapa, sina kitu kikubwa zaidi. Nilikuwa nataka kuambia sisi hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Tumefurahi. Tunakunywa, tunafurahi na hakuna mtu analeta vurugu hapa. Kuna mtu anagombana hapa? Hatuna shida na mtu. Sawa Tips? Sawa. Mimi naitwa Mzee Shayo. What is my name? Mzee Shayo. Wewe ni Tips? Thank you very much. Nice to meet you. Asante. Tips anaondoka. Nao watu hawamalizaji, yani wataendelea kukuita mpaka ukome. Tips anaondoka, unasikia Tips, sorry, Tips, sikiliza. Tips, sikiliza. Kuna gari nyekundu hapo nje. Ni Crown, sijui ni kitu gani kile. DK something. Ile gari unaifahamu vizuri? Meneja, unajua ile gari? Sasa mwenye ile gari anatembea na mke wake. Nakuambia hivyo kwa sababu mimi nawajua wanawake. Nimekaa Kenya miaka 9. Unajiuliza hiyo inaingiaje hapo? Sawa Tips, wewe na nakwambia nimeficha siri hii kwa muda wa miaka 9. Hakuna mtu anajua kwamba mimi natembea na mke wa mtu. Wewe unajua? Wewe unajua? Nisingekwambia wewe ungejua. Wewe unajua? Hamna kitu. Kuna mtu anajua hapa? Na hata huyu bwanake akija hapa anipige anifanye nini? Sisemi kama anatembea. Sisemi kama anatembea na mke wake. Sisemi. Sawa Tips, nenda. Akiondoka tucha, Tips sikiliza, sorry. Tips, unajua huku duniani watu wananisifia mimi, wanasema mimi Mzee Shayo nina hela, ninatoa misaada, ni kweli nina huruma. Lakini Tips, watu hawajui kwamba mimi nauza unga. Tips, mimi nauza cocaine, mimi ni mafia. Watu wanahangaika wanakamata mapunda yao, mimi ndio Pablo Escobar wa Bongo. Sasa achana na hiyo Pablo E. Escobar, mimi ndio mwenye mikoba yote ya cocaine hapa. Na hamna mtu yote anajua. Wewe ulikuwa unajua kama mimi nauza? Hamna mtu yote anajua. Hata polisi waje wanipige, wanifukie, wanichimbie kaburi. Sisemi kama nauza madawa ya kulevya. Sisemi. Naruhusu niondoke? Hata mkiniruhusu niondoke, sisemi kama ameniambia niondoke. Naondoka.
Tu, cheka tu.